TBC1, karibu katika dondoo za magazeti mbalimbali ambayo yameweza kutufikia hii leo katika studio zetu. Tuanze na gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe linaandika Slaa aivaa CHADEMA, asema wameshindwa kusimamia uadilifu, adai Lowassa hawezi kujinasua na Richmond. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini vile vile habari hii imeambatana na habari picha ikisema kuwa aliyekuwa katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Wilbrod Slaa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu azma yake ya kuachana na siasa na kuwa mwananchi wa kawaida katika mkutano uliofanyika Dar es Salaam hapo jana. Slaa aivaa CHADEMA, lakini vile vile aonya Watanzania wasijejuta. Inaandikwa katika ukurasa wa pili. Magufuli atangaza neema. Magufuli atangaza neema. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Jambo Leo, Slaa amlipua tena Lowassa, adai Lowassa hafai uraisi, waliohama CCM makapi, amshukia Sumaye, ataja madudu yake. Habari hii pia inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo, kukiwa kuna habari picha pia hapa ikiwa inamuonyesha aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama nilivyokusomea kwenye gazeti la Habari Leo. Magufuli asema nitashusha bei vifaa vya ujenzi. Habari hii inaandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili la Jambo Leo pia kuna habari ambayo imepewa nafasi ya juu ikisema kwamba mwalimu adaiwa kumjeruhi mwanafunzi, ikiwa inaandikwa katika ukurasa wa 3. Ndani kuna toleo maalum la kampeni ya Dr. John Magufuli. Hili ni gazeti la Jambo Leo kurasa wake wa kwanza. Gazeti la Majira. Majira lenyewe linaandika upepo wa kisiasa ukawa, Slaa ajilipua, afichua mazito yaliyofichwa na CHADEMA, aibua tuhuma nzito za Lowassa na Sumaye, atangaza kustaafu siasa, atoa tahadhari. Kukiwa kuna habari picha kama ilivyo kwenye magazeti mengine. Nitashusha bei vifaa vya ujenzi, hii ni kauli yake Magufuli. Wagombea 38 washinda rufaa za NEC, hii inaandikwa pia katika gazeti hili la Majira ukurasa huu wa kwanza. Vikosi vya ulinzi usalama vya muaga Rais Jakaya Kikwete, inaandikwa katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Majira. Mtazamaji, tugeukie kurasa za michezo katika magazeti haya mbalimbali. Gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe linaandika Twiga Stars giza nene. Kukiwa kuna habari picha hapa, timu ya taifa soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars jana ilishindwa kwenda Congo Brazzaville kushiriki michezo ya mataifa ya Afrika kwa sababu ya ukata, imeelezwa hiyo. Stars ya rejea imeiva, atamba Nadir. Gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Jambo Leo. Jambo Leo lenyewe linaandika Mapro mwisho Septemba 6, bila kibali cha uhamiaji hakuna kucheza. Kukiwa kuna habari picha hapa ikiwa inamuonyesha bingwa mtetezi wa michuano ya wazi ya tennis Marekani, huyu ni Serena Williams akirudisha mpira kwa Vitalia Diatchenko wakati wa mechi kati ya Serena na huyo mwenzake, ambapo Williams aliweza kushinda seti 2 kwa alama 2, 6-2 na huku 2-0. Gazeti la Majira kurasa za michezo lenyewe linaandika safari ya Twiga Stars ya ota mbawa, Stars watua tayari kuikabili Nigeria. Hili ni gazeti la Majira kurasa wake wa michezo. TFF yasema klabu msivunje mikataba na makocha. Gazeti la Champion lenye maarufu kabisa kwa habari za michezo na burudani linaandika kwa maandishi makubwa kabisa, watauana. Kocha Simba aichambua Yanga, Pujin naye ajibu mapigo. First 11 Simba imejaza nchi 3, Yanga nchi 4. Kamusoko waweka watu benchi. Hii ni gazeti la Champion ukurasa wake wa kwanza. Striker Msenegali achota milioni 20 Simba. Lakini vile vile kuna habari nyingine inayosema Hans Poppe asema nimemaliza kazi yangu Simba.
Van Pujin ataka mabao 60 Yanga. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili lenyewe linaandika usajili umebuma. Lakini vile vile hapa kuna habari nyingine inayosema Angel Di Maria, nilishindwa kufanya kazi na Van Gaal. Hivi ndivyo linavyoandika gazeti hili la Champion, maarufu kabisa kwa habari mbalimbali za michezo na burudani.